Pasipo maono watu huacha kujizuia. Naomba tuseme wote kwa sauti kubwa. Pasipo maono, wamesema watatu. Pasipo maono watu huacha kujizuia. Pasipo maono watu huacha kujizuia. Fungua Yeremia 1. Yeremia 1 mstari wa 11 na ule wa 12. Biblia inasema, tena neno la Bwana likanijia kusema, Yeremia, waona nini? Nikasema, naona ufito wa mlozi. Ndipo Bwana akaniambia, umeona vema, kwa maana ninaliangalia neno langu ili nilitimize. Tuseme wote mstari wa 12 nyuma yangu kwa sauti hai. Ndipo Bwana akaniambia, ndipo Bwana akaniambia, umeona vema, kwa maana ninaliangalia neno langu ili nilitimize. Kwa maana ninaliangalia neno langu ili nilitimize. Bwana abariki neno yake. Unaweza kukaa. Moja na ni lengo la kukaa pamoja kama familia ambao limeitwa na Mungu kwa makusudi maalum hapa TAG Maranatha. Na ujumbe wetu siku ya leo unasema kutembea na maono ya kimungu. Kutembea na maono ya kimungu. Sema kutembea na maono ya kimungu. Sijasema kutembea na maono, kutembea na maono ya kimungu. Na ingine nasema muono. Bwana Yesu asifiwe. Mungu alipomuumba mwanadamu aliongea vitu vikubwa viwili ambavyo havijabadilika pamoja na majira kubadilika. Ulipoumbwa na Mungu, Mungu alitamka kwako vitu viwili ambavyo hajawahi kuvifuta. Cha kwanza alisema, na tufanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu. Hicho ni kitu kikubwa sana ambacho mwanadamu anacho tofauti na viumbe vingine. Lakini jambo la pili, Mungu alisema huyo ambaye ni sura na mfano wetu akatawale samaki wa baharini, ndege wa angani na kila chenye uhai kitambacho juu ya uso wa dunia. Mambo mawili Mungu hajawahi kuyafuta. Ndio maana bado Biblia ipo vile vile. Tamko la kwanza la Mungu lilikuwa linamaanisha hivi, anaposema tufanye mtu kwa mfano na sura yetu, Mungu alikuwa na maana hivi, tumfanye mtu ambaye atafanana na sisi, ataona kama sisi, atatambua kama sisi. Kwa nini Mungu ametumia umoja? Mungu ametumia umoja kwenye kuhusiana utatu wake, lakini hakuna miungu watatu. Katika lugha ya asili nasema Elohim. Elohim ni Mungu katika utatu. Maana yake kuumbwa kwa mfano na sura ya Mungu, maana yake una uwezo wa kimungu ndani yako kuona kile Mungu anaona, kutazama kile Mungu anatazama, na kushiriki kufanya kile Mungu anafanya. Lakini tamko la pili ni mamlaka. Mwanadamu hakuumbwa pasipo mamlaka. Na ndio maana mtu yoyote anayeishi duniani ambaye hatambui mamlaka, huyo anaitwa mtumwa. Hata kama anayo, lakini yeye hayajui. Kwa mwanadamu ana uwezo wa kimungu na mwanadamu ana mamlaka ya kimungu.
Hivi vitu havipo kwenye viumbe wengine, na ndio maana shetani aliona wivu sana. Unajua shetani aliasi kabla mwanadamu hajaumbwa, eh? Kama unafahamu vizuri. Yaani shetani aliasi mbinguni kabla Adamu hajaumbwa. Sasa Mungu alipomuumba mwanadamu ambaye anachukua nafasi kubwa kuliko viumbe vyote. Unajua nafasi ya mwanadamu, hata malaika wako chini kwa taarifa yake. Yaani malaika ambao wanakaa kule mbinguni na Mungu, kwa mwanadamu wako chini, wanamtumikiaga mwanadamu. Ndio maana malaika alipomtokea Yohana kule kisiwa cha Patmo, Yohana alianguka anataka kumsujudia, akamwambia, usinisujude, mimi ni mjoli tu, mjoli ni mtumwa. Sasa kwa sababu hizo mbili ndiyo maana mwanadamu anapaswa kutembea na maono ya kimungu. Yako maono ya kibinadamu na yako maono ya kimungu. Na kuna watu wawili wamenishangaza hapa duniani au hapa Afrika, kiacha wa kule nchi zingine, ambao ni wanadamu tu wa kawaida, lakini walikuwa na maono makubwa yanayovuka walivyo. Napendaga sana kuwataja, ni watu tu wa kawaida, wala sio watu wa Mungu. Sijajua ni watu wa Mungu, sijajua kama Mungu aliwafunulia, sijui. Mmoja ni hayati Nelson Mandela, alifungwa miaka 27 na kulikuwa strict kabisa, haiwezekani Mwafrika kutawala Afrika Kusini, haiwezekani. Lakini jamaa alianza kutamka akiwa kabla hajafungwa, na aliendelea kutamka akiwa amefungwa kwamba kuna siku itatokea Mwafrika atakuwa rais wa Afrika Kusini. Mwaka ya 90 nakumbuka vizuri, alifunguliwa na baada ya hapo akawa yeye ndio rais. Haya ni maono. Mwingine ni rais wetu wa kwanza hayati Mwalimu Nyerere. Mimi nilisoma siasa, tunasoma shule ya msingi, tulikuwa tunajifunza siasa. Alikuwa mwalimu pale Pugu Sekondari, akaacha kazi ya walimu, akaacha mshahara, akaamua kutafuta haki ya Mtanzania. Haya ni maono. Baadaye yeye ndo akawa rais. Sasa tuachane na hao, turudi kwenye Biblia. Kama hao tu walifanya maajabu yanayoandikwa kwenye historia ya dunia, sisi watu wa Mungu ni zaidi kutembea na maono ya kimungu. Kila mtu anaona anavyoona ndivyo huwa anakuwa. Yaani huwezi kuwa zaidi ya unavyoona. Na maono hayahitaji shule, ila shule inapanua uwezo wa kuona. Mtu anaweza kuwa na shule ya kawaida akaona zaidi aliye na shule kubwa ya kidunia. Sisemi shule haifai. Shule inaongeza uwezo wa kuona. Ni kama kuvaa miwani wakati una macho. Lakini maono huwa ni kabla ya shule. Kwa sababu maono ni kitu kilicho ndani ya mtu. Kwa mtu anakuwa jinsi aonavyo. Lakini kila mtu anaweza kufika tu pale anapoona. Ukiona mtu anapambana hafiki mahali, maana yake kinachomfanya asifike hapo ni ule uwezo wa kuona anapotaka kufika. Lakini pia mtu huwa anaweza kufanya yale ambayo anayaona. Ni ngumu sana kufanya kitu ambacho hakiko kwenye mpango wa maono. Ndio maana Mithali inasema pasipo maono watu huacha kujizuia. Yaani pasipo maono watu wanakosaga utaratibu, kwa sababu hawana focus, hawana mwelekeo. Lakini pia mtu hawezi kwenda zaidi ya aonavyo, na mtu pia hawezi kufikia ndoto kuliko anavyoona. Kwa ukimwangalia jirani yako hapa alivyokaa, yuko jinsi alivyoona. Lakini pia kuna fursa ya kubadilika ukitaka kuwa zaidi, ili kuweza kufanya Yaani Mungu anataka lazima tukubali kutembea na maono ya Mungu. Na siku zote maono ya kimungu ni oversize. Yaani Mungu akuletee kila kiatu kinachovaa, anakuletea kikubwa ili uongeze mguu. Ndio tabia ya Mungu. Mungu akuletee kile unachoweza, anakuletea kitu kikubwa ili uongeze ufahamu. Kumbuka ujumbe wetu ni kutembea na maono ya kimungu. Neno kutembea ndio la muhimu sana hapo. Kwa sababu mtu anaweza kuwa na maono, kama atembei, yale maono yanabaki kwenye daftari. Nilishaona watu wengi tu, wengine kwa marafiki zangu wa karibu ambao mpaka wameondoka duniani wakiwa na picha tu ya mambo walitaka kufanya. Just a picture. Na mmoja kwa naye pale, tena alikuwa baba yangu wa kiroho, nakwambia anakuchorea magorofa. Nasema yani nataka nijenge nyumba yangu gorofa, alafu kanisa gorofa. Sawa, lakini ameondoka hata kiwanja hakuna. Simcheki kwamba ni shida. Shida nimeigundua. Aliona ila hakutembea. Mwezi wa 10 Mungu alinionya, nafikiri niliongea ule ujumbe hapa. Mungu alituonya juu ya roho ya kudumaa, state na activity. Mtu yoyote asiyetembea hawezi kuona matokeo. Mungu hutembea na wanaotembea. Sasa tunaposema kutembea na maono ya Mungu, maana yake unaona kile Mungu anaona, lakini unakuwa tayari kutembea na Mungu katika kile Mungu anafanya. Sababu Mungu halalaki usingizi. Bwana akamwambia Yeremia, umeona vema, kwa sababu mimi Mungu naliangalia neno langu nilitimize. Kumbuka Mungu hatimizi unayofikiri wewe. Mungu anatimiza neno lake. Na ndio maana usione ulivyo, ona Mungu alivyo. Usione unachofikiri, ona kile Mungu anafikiri. Haleluya. Kwa kuna tofauti kati ya mtu kuwa na maono tu na kutembea katika maono. Wapendwa, wewe kama ni mwana TAG, mimi mwana TAG wa miaka zaidi ya 30. Nafahamu tulikokuwa, nafahamu tulipo. Nini kimetufikisha hapa kanisa la TAG Tanzania? Kwa sababu mtumishi wa Mungu, kiongozi wetu, alipoona maono akashare na sisi, alafu tukaamua kutembea. Move. Hatukutembea kwa sababu tulikuwa na uwezo, tuliamua kutembea kwa sababu Mungu alituwezesha. Na nikwambie iko hivi, uwezesho wa kimungu hutokea pale ambapo mtu anatembea. Yaani huwezi kulala hata kama umefunga na kuomba, umelala eneo moja unasubiri muujiza. Muujiza unatokea pale ambapo unatembea. Ibrahim hakumwona ile kondoo wa muujiza mpaka alipotembea kutoka pale alipokwenda mlima Moria. Ndio maana anasema katika mlima wa Bwana itapatikana, sio nyumbani. Mungu akamwambia Musa, waambie wana Israeli waendelee mbele. Bahari iligawanyika baada ya kuanza kuendelea mbele. Yoshua alikuwa anavuka mto Yordani, aliwapanga makuhani akamwambia, chukueni sanduku la agano mwanze kukanyaga maji. Walipokanyaga maji, mto ukagawanyika. Sasa kuna watu wao wanamuomba Mungu, wanasubiri miujiza, wamelala. Hatuwezi kuona matendo makuu ya Mungu na utendaji wa Mungu kama hatuko tayari kutembea na maono ya Mungu. Tembea na maono ya Mungu. Ukiamka tembea na maono ya Mungu. Kwa sababu provision ya Mungu iko kwenye kutembea. Watu wote walioona mambo makubwa ni wale ambao wanatembea.
Bwana Yesu asifiwe sana. Sema kutembea na maono ya Mungu. Sasa maono ya Mungu yakoje? Kabla sijasema maono ya Mungu, naomba nitumie tu niongee maana ya jumla. Taongea moja tu ili twende haraka. Maono ya Mungu yakoje? Kwanza tuangalie maono kwa maana ya jumla. Maono, maana rahisi ya neno maono ni uwezo wa kuona. Haleluya.
Amen.
Uwezo wa kuona. Sio macho ya kuona. Watu wana macho lakini uwezo wa kuona hawana. Kwa hiyo mtu yeyote mwenye uwezo wa kuona ataona vitu vikubwa. Lakini maono ya kimungu yakoje sasa? Nitaenda haraka hapa. Ni vitu vitatu vya kusema. Maono ya kimungu ni uwezo wa kuona kile Mungu anaona. Maono ya kimungu ni uwezo wa kuona kile Mungu anaona. Na kinachofanya mtu aone kile Mungu anaona ni pale ambapo yeye mwenyewe pia anajiona jinsi Mungu anavyomuona. Kwa sababu ukipoteza utambulisho unapoteza uwezo. Kwa kabla mtu hajaona Mungu anavyoona, kwanza lazima aone jinsi Mungu anavyomuona. Kwa maono ni ya Mungu, sio ya kwetu. Na tumeitwa kushiriki yale maono ya Mungu kwa sababu sisi asili yetu ni Mungu. Tumesoma Yeremia 1:12. Bwana akamwambia Yeremia, umeona vema, maana umeona ninavyoona, kwa sababu mimi Mungu naangalia neno langu nipate kuitimiza. Lakini Waefeso 1:18, Efeso 1:18 inasema, macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, mpate kuona tumaini la mwito wenu na utajiri wa urithi wa watakatifu ulivyo. Sikiliza wapendwa, hatujafika bado kwa sababu hatujaona bado. Hujafika bado kwa sababu hujaona. Haleluya.
Amen.
Mwambie jirani yako, hujafika kwa sababu hujaona. Sio kwa sababu kuna vikwazo. Vikwazo viko dunia yote. Kwani kuna mahali kwenye mbingu hapa duniani? Dunia imejaa vikwazo. Lakini watu kwenye vikwazo wanatembea. Kwa maono ya kimungu ni uwezo wa kuona kile Mungu anaona. Na ndio maana siku zote jitafute wewe ni nani, alafu tafuta kile Mungu anataka uone. Kwa sababu hujaitwa kufanya vitu vya utamaduni wako, umeitwa kufanya vile Mungu anataka ufanye. Haleluya.
Amen.
Namba mbili, maono ya kimungu ni uwezo wa kuona zaidi ya mipaka ya kibinadamu. It is beyond human limits. Kuna tofauti kati ya mtu wa kawaida na mtu wa Mungu. Hello?
Amen.
Kuna tofauti kati ya mtu wa kawaida tu na mtu wa Mungu. Mtu wa Mungu anatakiwa aone zaidi ya mipaka ya uwezo wa kibinadamu. Hayo yanaitwa maono ya kimungu. Baba yangu askofu mkuu akasema siku moja, tulikuwa tunafanya tathmini ya mkakati ule wa kwanza. Sasa watu wakauliza, mbona zingine asilimia hatujazifikia? Akasema hivi, ukipanga maono ambayo alafu nasema nimefikia asilimia 120, maana yake hayo maono yalikuwa chini ya kiwango. Akasema maono ya kiwango cha Mungu huwa, yaani unaweza kusema nilikuwa nimepanga kiwango hiki nimefikia labda asilimia 90 au 80, hiyo ndio taarifa sahihi. Lakini ukisema mtu anasema tumevuka na malengo kabisa, na hapa mwingine tumevuka malengo kabisa, maana yake hayo malengo yake ilikuwa ni size ya binadamu. Kwa sababu ya kimungu lazima ufike mahali uning'inie. Mwanadamu, kumbuka, hakuumbwa wala hakudesainiwa kufanya vitu vya kawaida.
Lakini mtu aliyeokoka, mtu wa Mungu, amepewa uwezo wa kufanya vitu ambavyo viko juu ya uwezo wa binadamu, kwa sababu ya neema ya Mungu itendayo kazi ndani yako. Kwa maono ya kimungu ni uwezo wa kuona zaidi ya mipaka ya binadamu. Huwa anaona njia pasipo na njia, inatoa majibu pasipo na majibu. Siku zote vitu vya Mungu vina majibu, kwa sababu kwa Mungu hakuna msamiati unasema haiwezekani. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la tatu, maono ya kimungu ni ufunuo wa Mungu ndani ya mtu kutekeleza kile Mungu anataka. Maono ya kimungu ni ufunuo wa Mungu ndani ya mtu kutekeleza kile Mungu anataka. Kwa sababu hatufanyi tunachotaka, tunafanya kile Mungu anataka. Sasa ukikosa ufunuo pia akili inakuwa butu. Mtu yote anayetembea pasipo revelation akili yake inakuwa butu, yani hata hii ya kawaida tu ya ugali inashindwa kufanya, kwa sababu sisi hatujaitwa kuongozwa na macho ya nyama, tumeitwa kuongozwa na macho ya rohoni, tumeitwa kuongozwa na ufunuo, na ufunuo hauna mjadala. Kuna mahali fulani kanisa liliingia mgogoro, lakini sio mara ngapi. Kila mtumishi akileta jambo anasema hilo hatukupanga, akileta hili hatukukaa kikao, akileta hili. Mungu hayuko hivyo. Kuna vingine Mungu anafunua kwa sababu kuna hatua anataka uende. Ndio maana kuna mtu akaitwa kiongozi. Sasa kuna wakati Mungu hufunua vitu vikubwa, usije ukasema mbona hatukuvipanga. Hivyo naelewa hata mkakati wa miaka 10 ya mavuno na 13 ya mavuno ni ufunuo wa askofu mkuu, ila alituletea. Tungemwambia sisi tangu TAG anza tuje kusikia kama hicho. Kuna watu walifanya hivyo na hawajawa salama. Mimi sio mchungaji wa juzi pia. Kuna watu walifanya hivyo hawajawa salama. Wakasema umetuletea jambo jipya, hatukuzoea. Hatuishi kwa mazoea, tunaishi kwa ufunuo. Na ndio maana katika miaka hii inaitwa ya uamsho, uwe tayari kupata kitu kipya ambacho hukuwahi kupata. Kwa maono ya kimungu ni ufunuo wa Mungu ndani ya mtu kutekeleza kile Mungu anataka, na umeitwa kufanya kile Mungu anataka. Si ukasema siwezi. Huwezi kwa sababu ya unavyoona. Ili ukianza kutembea utaweza. Na wakati mwingine huwezi kwa sababu hujachukua hatua ya kutembea. Ukianza kutembea utaweza, kwa sababu Mungu huimarisha hatua zetu tunapotembea. Milango hufunguka tunapotembea. Njia huonekana tunapotembea. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuangalie eneo la nyingine, vipimo na sifa za maono ya kimungu. Vipimo na sifa za maono ya kimungu. Jambo la kwanza, maono humlingana Mungu. Yaani maono ni divine size, ni kipimo cha kimungu, yanamlingana Mungu, hayamlingani mtu. Kipimo cha maono ya kimungu yanapaswa kumlingana Mungu. Sasa Mungu unamjua uwezo wake, ana uwezo wa sijui kipimo cha uwezo nini, wanasayansi Tunapimaje capacity? Kwa kutumia nini? Sayansi haipo hapa. Capacity inapimwa na nini? Na mimi nilisoma kidogo. Sasa Mungu hapimwi kwa vipimo vya sayansi. Uwezo wake unapita uwezo wote, mamlaka inapita yote. Kwa hiyo sasa maono ya kimungu huwezi kuyapima kwenye life nani Laboratory, hayapimwi. Sasa ili utembee hivyo lazima umlingane Mungu, na kumlingana Mungu lazima uwe pale Mungu yupo. Niliongea juzi juzi hapa nikasema kuna kanuni mbili za kumtumikia Mungu. Kanuni ya kwanza, kuwa pale Mungu alipo. Kanuni ya pili, kufanya anachofanya Mungu. Kuwa pale Mungu alipo maana yake kutembea kwenye uwepo wake. Kufanya anachofanya maana yake kutii, kufanya anachotaka. Ukifanya hivyo Mungu anakuongezea nguvu. Sifa ya pili, maono ya kimungu yana mguso wa kiulimwengu. It is a global impact vision. Sio maono ya kijiji. Hatuko Maranatha kwa kushughulikia kijiji. Bwana Mungu ameniponya kitu kimoja ambacho kinatesa baadhi ya watumishi. Na kiona wengine wamefungua kanisa mtaa hapo sasa. Huu mtaa wangu wamekuja tena kufungua wengine. Mimi hilo Mungu alinisaidia. Ndio maana pale piga pambio hamna shida. Si hapa kuna pambio hamna shida. Pale na pambio mimi sina wala sina BP. Na mwingine angeanza sasa wamefungua karibu na mimi basi hamna, kwa sababu mimi sikuitiwa ninja Area 6, nimeitiwa dunia. Sasa unahangaika na mtu amekuja kwenye mtaa, wewe umeitiwa dunia, ila center ni Area 6. Naambia mtu akitaka hata pale kichangani, fungua. Nataka fungua. Sababu I'm not here for Area 6, niko hapa kwa dunia. Na dunia mbona bado inahitaji watumishi. Kwa maono ya kimungu yanakuwa na mguso wa kiulimwengu. Na hayo ndio maono ya Yesu katika Matendo 1:8. Yesu hakusema nendeni kijijini. Yesu alisema mtapokea nguvu akija Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu kuanzia Yerusalemu, kisha Uyahudi wote, kisha Samaria, kisha mwisho wa nchi. Na dunia bado inahitaji watu. Kwa hiyo usianze kusema wamenibana, wamekubana. Dunia inahitaji watu wanaitwa watumishi wa Mungu. Uwe na maono yanayogusa dunia. Ukiwa hapo hapo ulipo, dunia inaguswa. Yaani maono yanayogusa dunia yanaenda zaidi ya mipaka ya kijiografia. Yanaanzia mahali fulani kusambaa dunia. Ndio maana mfumo wa huduma tubadilishe. Napambana nyinyi watu wa mfumo wa mitandao hamjanielewa. Badilisheni mfumo, tunahitaji kuihubiri dunia. Na tulitangaza mkakati mwaka jana, nakumbuka, tutahubiri redioni, tutahubiri kwa mitandao, tuhubiri dunia. Sababu dunia ina uhitaji mkubwa. Sasa nyinyi mmesoma science, unaweka mfukoni. Science yako ihubiri dunia, kwa sababu tumeitwa kugusa ulimwengu. Sifa ya tatu, maono ya kimungu yana tabia kubadili historia ya mtu na kutengeneza historia mpya. Maono ya kimungu yana tabia ya kubadili historia ya mtu na kutengeneza historia mpya. Ndio maana jamani, ishinde roho ya kuwa wewe yule yule jana, leo na hata milele. Wewe ni Mungu. Mwaka jana yule yule, mwaka juzi ulikuwa yule yule, mwaka huu yule yule, na unajiandaa kwa yule yule mwaka ujao. Kama tunatembea na maono ya kimungu, kuna kitu kitabadili historia. Kama unatembea na maono ya kimungu, kuna kitu kitabadili historia yako. Mpaka watu watasema ni wewe tuliyekufahamu, kwa sababu tabia ya maono ya kimungu hayaendi tu na matukio, yanaenda pia na muhusika. Ndio maana wakati nabii Eliya anaomba pale Karmeli, aliongea vitu viwili, unafahamu maana yake? Alisema, Mungu wa Israeli, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo, na ijulikane kwamba wewe ni Mungu na mimi ni mtumishi wako.
Kila waliothubutu kutembea na maono ya kimungu, historia zao zilibadilika. Kila anayethubutu kuingia kwenye hatua za Mungu, historia yake inabadilika na inaumbwa historia nyingine mpya. Ndio maana ukija na mawazo ya zamani watu watakushangaa. Na rafiki yangu mmoja tulikuwa naye miaka ya zamani, miaka 30 iliyopita. Sasa akapotea, akamwacha Mungu apotea, baadaye akapata si neema sijajua. Akasema alikuja na mawazo ya zamani. Jamani, mimi nilikuwa hivi kwa zamani. Nikamwambia ukitaka urudi kwenye msingi anza zero, kwa sababu mawazo ya zamani hawezi kufanya kazi kwenye mawazo mapya. Kwa sababu waliowaacha amewakuta ni watu wengine. Tulicheza wote bwana. Sawa, tulicheza wote lakini ni mtu mwingine. Huyu Yesu tulisoma wote darasa la kwanza. Ni sawa, hatujakataa, lakini ni mtu mwingine. Maana alikuja akasema jamani, huyu mtoka mbali huyu. Tulikuwa wote tukisema sawa ulikuwaga, lakini mwenzio ni mtu mwingine. Hawezi kusema eti utakurupuka tuende nyumbani kwake tulikuwaga wote, haiwezekani, ni mtu mwingine. Hata mimi hapa nimekaa pale lakini siwezi kwenda direct. Ni mtu mwingine. Kwa vision ina tabia ya kubadili historia na kuandika historia mpya. Tusipende kuwa yule yule, mambo yale yale, mawazo yale yale, hapana. Tukiingia kwenye maono ya kimungu, tukaanza kutembea na Mungu, kuna kitu kitabadilika kweli. Sema haleluya. Sasa tumalizie sehemu ya mwisho. Na Mungu kwa sababu ni Mungu anayetembea. God is God who move. Kuna vitu vya kufanya ili maono yawe halisi, kwa sababu maono huanza na picha, lakini pia ile picha huwa kitu halisi. Mimi kwa mfano, mimi ni pattern maker. Pattern maker ni mtaalamu wa kudesign spare parts, kuanzia kwenye mchoro mpaka kwenye kitu halisi. Naanza na mchoro mpaka natoa kitu kama hiki. Sasa maono yanaanza na mchoro. Sasa mtu anaenda kujenga, anaona mchoro mpaka nyumba yote mchoro. Nakwambia kina Ilembo anakwambia hiki ni choo, unashangaa kichoo gani kiko hivi? Ni mchoro. Lakini anasema hapa ni choo, hapa bomba linapita la umeme, hapa wewe huelewi. Lakini sasa hivyo vitu vikibaki kwenye mchoro haitakuwa nyumba. Lazima tuhamishe kwenye mchoro tuje kwenye sura halisi. Sasa nini kifanyike ili maono yawe halisi na yatimie? Hii ni kanuni inatumika hata kwenye mipango ya dunia. Na mipango yote ya dunia imechukua kwa Mungu kwa taarifa yako. Maono ya kimungu ili yawe halisi, yani yawe kitu tangible, alafu yatimie, hatua kubwa ya kwanza lazima yaatamiwe. Tumia lugha hiyo rahisi. Kuku akitaka atoe vifaranga, sio akisikia panzi kapita kule kachomoka. Kasikia kuna mdudu kule kachomoka, yu hatatoa mayai, atatoa mavisa. Kwa maono ili yawe halisi na yatimie, hatua ya kwanza ya kimungu, maono huwa yanaatamiwa. Neno kuatamia pale maana yake ni kuchukua hatua ya maombi, kwa sababu maombi hung'oa milima inayozuia kufikia hayo tunataka kuyafikia. Na kiwango cha maombi kilingane na kiwango cha maono. Unataka kufikia mambo makubwa alafu nalala mpaka asubuhi. No, no. Kwa neno kuatamia ni nguvu ya maombi. Katika Yeremia 33 mstari wa 3. Yeremia 33:3 anasema, niite nami nitaitika, kisha nitakuonyesha mambo makubwa na magumu usiyoyajua. Maono yakikosa kuatamiwa yanakuwa visa. Maono yako hata wewe tu ya kwako, mipango yako, kama uyatamiagi Kwa taarifa yako, utabaki nao kwenye kichwa na kwenye daftari, kwa sababu shetani ana vita, kwa sababu maono yamebeba destiny, hatima yako, na shetani hataki kufikia hatima, anakutandika. Kwa ukitaka pale yatokee, uwe na muda wa kuyalinda kwa maono. Ndio maana wakati wa kujenga ukuta Nehemia waligawana kazi, wengine wanajenga, wengine wanaomba, wengine wanalinda. Kwa maono lazima yaatamiwe. Ndio maana tumetangaza mwaka huu wa hatari kwa shetani, lakini mwaka wa baraka kwa Mungu, kwamba tutamtafuta Bwana mpaka tumuone. Na tusifanye mzaha hapo. Kwa mimi sina mzaha na Mungu hana mzaha. Kama tumetaka tufanye kile Mungu anataka, lazima tuwe na muda wa kutosha wa kuatamia. Maombi, maombi, maombi. Lakini jambo la pili, ili maono yawe halisi na yatekelezeke, lazima kuwe na mpango, plan. Hebu acha kuishi kienyeji. Hata kwenye maisha yako ya kawaida haya na familia yako, unaishi kienyeji. Yaani mwaka unapita, unasubiri mwaka mpya mwingine. Nilikuwa naongea na watu fulani juzi kule Tabora. Nikauliza, mmeona mwaka mpya? Akasema tumeona. Nikasema hamjamuona. Sasa niligundua kuna watu wameingia mwaka mpya wakiwa hawana mwaka mpya. Yaani kaingia mwaka mpya lakini hana mwaka mpya. Ila amehamisha tu wa zamani akaunga kwenye 26. Sasa huyo hana mwaka mpya lakini tarehe zimebadilika, ila yeye hana mwaka mpya. Sasa mtu ambaye hana mwaka mpya hawezi kwenda mbele. Na kinachofanya uwe na mwaka mpya ni kuwa na mpango. Mpango unaonyesha jinsi ya hatua za kutekeleza maono. Maono yakiwa kwenye daftari hayana mpango wowote, hayatekelezeki. Hii ina apply hata kwenye maisha yako pia nyumbani na familia zako na miradi yako. Wewe unakuwa na miradi isiyo na mipango, familia isiyo na mpango. Unaishi kwa sababu unaishi. Tunaishi kwa sababu kuna kitu cha kufanya. Na mpango na kufanya usiwe wa kulala. Ukiamka asubuhi unakuwa na assignment ya kufanya. Na kazi ya kwanza kufanya unapewa na Mungu kabla hujajipa kazi zako. Ndio maana jitahidi uwe busy kwa Mungu kabla hujawa busy kwa mambo yako, kwa sababu matokeo yako makubwa yanategemea wajibu wako mbele za Mungu. Lazima kuwe na mpango. Ndio maana namshukuru Mungu sana, tangu tumeanza miaka 10 ya mavuno, kanisa letu linatembea kwa mpango. Sasa nimesema unaweza kuwa na mpango lakini usiwe na mpango. Maana pia inaweza kuwa mtu anaingia mwaka mpya hana mwaka mpya. Lakini jambo lingine, ukisha kuwa na mpango lazima kuwe na mikakati, strategies. Mikakati ni mbinu unazotumia kutekeleza maono yako. Mungu ni Mungu wa mikakati. Ndio maana hata kabla Yesu hajaja duniani, Mungu aliweka mpango. Kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwana pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima milele. Hilo andiko limekaa kimpango. Yesu akasema mtapokea nguvu akija Roho Mtakatifu, naye mtakuwa mashahidi wangu kuanzia Yerusalemu, Uyahudi wote, Samaria mpaka mwisho wa nchi. Hilo andiko ni mpango na mikakati yake ipo ndani. Mikakati ni mbinu unazotumia kutekeleza mpango wako na maono yako. Ukikosa mbinu hufiki. Mwaka jana unawatamia maono yako, una mpango, una mikakati na unafanya tathmini. Tathmini ni kujipima uwezo wa kutekeleza.
Jipime uwezo. Na siku zote ukijipima uwezo wa maono ya kimungu utajikuta umepungua, utaongeza nguvu zaidi. Na hii lazima uweke vipindi time. Baada ya miezi 3 nitakaa chini, nitaangalia maono yangu, nitaangalia mipango niliyopanga, nitaangalia mikakati niliyoweka, nitafanya tathmini. Je, mipango hii na mkakati huu imefanikiwa kwa kiwango gani? Na je, wapi pa kurekebisha na wapi pa kuongeza nguvu? Baada hapo unauisha, unaendelea mbele. Wapendwa, Mungu ndivyo anavyotaka. Mungu hataki tu tuamke asubuhi tuseme Mungu tusaidie. Asubuhi nyingine Mungu tusaidie. Mungu alishakusaidia baada ya kukuokoa. Akisha kuokoa amekusaidia. Baada ya hapo lazima ujiongeze kwa kutembea na yeye. Usilale kwa sababu Mungu nisaidie. Mwingine akasema neema ikitutembelea tutafanya. Neema ulishapewa tangu siku unaokoka. Lakini uwe mtu smart. Nikapokea clip moja kwenye mtandao. Mzee mmoja anaongea. Anasema don't work only hard, work smart. Yaani usifanye tu kazi kwa magumu, fanya kwa smart. Ni Kiingereza, Kiswahili.
Kwa weledi au
Fanya, boresha, fanya kwa ubora. Kwa sababu kuna watu wanatumia nguvu nyingi sana, matokeo madogo, kwa sababu hawafanyagi tathmini. Kwa kama mkulima ambaye hajui maana ya kulima. Mwaka jana alilima mahindi eka 10 akapata gunia 10. Yaani kila eka gunia moja moja. Hapo mwaka anasema anapanua kilimo, analima eka 20 anapata gunia 15. Yaani zimepungua. Anasema naona nipanue tena. Huyo haichaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa wapendwa, tukae katika maono ya kimungu. Sikiliza, Yesu aliposema mtapata raha nafsini mwenu, ni pale ambapo tunafanya kile Mungu anafanya. Na ndio maana kanuni ya Yesu alisema, mtu akinitumikia na nifuate, mahali nipo awe na yeye hapo. Tena mtu akinitumikia, Baba na mheshimu. Tukitembea katika aina hiyo, tutakuwa tunasonga mbele. Hakuna kitu Mungu hakipendi kama udumavu. Ndio maana kanisa la kwanza linaonywa Efeso, umefanya mengi yote vizuri, lakini umeacha upendo wa kwanza. Maana kuna mahali umekaa. Kanisa hili linaonywa Laodikia, si moto wala si baridi. Mungu anachukia vuguvugu, kwa sababu kupoa, kusimama eneo moja, kutokuenda mbele kunasababisha kifo. Kwa mwaka huu 2026, tangu tulipoanza Januari, kumbuka Januari imeshaisha. Una taarifa hii? Maana kuna mwingine anaandika tarehe anasema leo tarehe ngapi leo? 15 Januari. Mwingine akakosea katika mwaka 25. Wewe ni yaani anaishi mwaka jana leo. Januari imepita wapendwa. Maanake tayari kama ulikuwa hujafanya kitu mwezi Januari, faili limefungwa pale, yani malaika amesaini. Sasa funua ukurasa wa Februari. Na penyewe kama utapita blank hujafanya chochote, yaani ile malaika anasaini anatoa muhuri kwamba hapa ni nothing. Sasa tusiishi hivyo. Maisha ndani ya Kristo Yesu ni maisha ya kuzaa matunda. Ndio maana Yesu akasema, si ninyi mlionichagua mimi, bali mimi nimewachagua ninyi, kisha nikaweka mkazae matunda na matunda yenu yapate kukaa, ili lolote ambalo Baba kwa jina langu awapeni. Hebu mwaka huu 2026 tukusudie na kukusudia, na hii ianze na familia, kwa sababu kanisa linaanzia nyumbani. Hebu na familia yako kaeni, mweke mpango wa kimungu, maono ya kimungu. Sikiliza, Mungu hatumtumikii tu kwa kuimba nyimbo, na tunamtumikia kwa viwango vya maisha, lifestyle. Kwa kuanzia pale nyumbani, wekeni utaratibu, mpango wa kimungu kwamba Mungu hatutaki tuishi kama mwaka jana. Tukitoka hapo tunakuja kwenye vikundi vyetu vya seli, idara.
Fanya kazi, sio mnasema mnakuwa routine, yani mwaka jana mnazunguka hapo. Hapana, haitakiwi kwa watu wa Mungu walioitwa hasa kwenye miaka hii ya uamsho. Uamsho ni kurejea kwenye nafasi yetu, lakini uamsho ni kutembea pamoja na Mungu. Naomba tusimame. Tukitembea na Mungu tutafanya yasiyowezekana. Tukitembea na Mungu tutafika kule Mungu anataka. Ukitembea na Mungu hutakuwa mtu wa huzuni. Unajua hilo jaribu ulionalo sio jaribu. Jaribu ulionalo ni kwa sababu tu hujajua wewe ni nani. Wewe usikate tamaa kwamba huenda niahirishe mpango ulioanza. Wewe unayesoma usiseme niahirishe masomo kwa sababu naona mambo ni magumu. Mungu hanaga muda wa hasara. Kama Mungu alikuleta kusoma, hakikisha unasoma. Fedha na dhahabu ni mali ya Mungu. Lakini ukitaka hiyo vitu vitokee, anza kutembea na maono ya kimungu. Anza kumuona Mungu kutokea ndani.